22:12.
Kitabu ni Ufunuo, Ufunuo 12,
22:12.
Ufunuo 22 mstari wake ni wa 12.
Asante.
Ufunuo 22:12. Tazama naja upesi, thawabu yangu i mkononi mwangu,
Tazama naja upesi, thawabu yangu i mikononi mwangu, nami nitamlipa,
nami nitamlipa, nami nitamlipa
nami nitamlipa
kila mtu sawasawa na alivyotenda.
kila mtu sawa sawa alivyotenda.
Tazama naja upesi, thawabu yangu i mkononi mwangu,
Tazama naja upesi, thawabu yangu iko mikononi mwangu, nami nitamlipa kila mtu sawa sawa alivyotenda.
nami nitamlipa kila mtu sawasawa na alivyotenda.
Maneno haya anayasema Yesu, anayasema Yesu alipokuwa yuko mbinguni, alipokuwa hapa duniani alitufundisha. Sasa yuko mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu, anatuambia anakuja upesi, aiwaje upesi kuja kila mtu kumlipa. Kweli utakuja kulipwa kile ambacho unakitenda katika mwili huu. Huo mwili anaongozwa na mtu wa ndani. Huyo mtu wa ndani kile ambacho atafanya katika mwili huu, basi hicho hicho atakuja kulipwa. Je, neno la Mungu latuambiaje? Yakobo 4:7.
Yakobo 4:7.
Tuangalie huku kupinga au kukataa hizi kazi za shetani ni zipi na tufanye vipi? Yakobo 4 mstari wake ni wa 7.
Basi mtiini Mungu,
Maandiko yanasema basi mtiini Mungu,
basi mtiini Mungu, mpingeni Ibilisi naye atawakimbia.
basi mtiini Mungu, mpingeni Ibilisi naye atawakimbia.
Basi mtiini Mungu, mpingeni Ibilisi
Basi mtiini Mungu, mpingeni Ibilisi naye atawakimbia.
naye atawakimbia.
Maneno haya naambiwa mimi, maneno haya waambiwa wewe, mkazi ule mahali hapa katika soko hii, Yesu anakuambia basi mpingeni huyu shetani au Ibilisi.
Ibilisi.
Je, ni matendo yapi? Ni matendo yapi ambayo ukiwa unayatenda katika mwili huu, ukitenda matendo hayo unaambiwa basi matendo hayo lazima upigane nayo. Matendo gani hayo? Matendo gani hayo? Matendo hayo utajulikana wewe kama uko nje au uko ndani. Kama unampiga shetani kwa mambo hayo ni sawa, lakini kama utatenda na matendo hayo, basi wewe uko ndani na ndaambiwa saa hii mimi na wewe tumpige shetani. Ufunuo hiyo hiyo 22:15. Jichunguze, jiangalie. Ufunuo 22:15. Kama utatenda hayo, wewe uko nje, na Yesu atakapokuja naye atakukataa. Maana Yesu yuaja, Yesu yuaja, Yesu yuaja. Hakuna mwingine atakayekuja, hakuna mwingine atakayekuja, ni Yesu atakuja ulimwengu na ujira wake akushikilia mkononi kumlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake. Je, watenda matendo hayo? Ufunuo 22:15.
Ufunuo 22 mstari wa 15. Huko nje
Huko nje wako mbwa, wachawi, wazinzi, wauaji, waabudu sanamu,
wako mbwa, wachawi, wazinzi, wauaji, waabudu sanamu na kila mtu apendaye udanganyifu
Na kila mtu apendaye udanganyifu na kufanya.
na kufanya. Huko nje, huko nje wako mbwa, wachawi, wazinzi, wauaji,
Uko nje, uko nje wako mbwa, wachawi, wazinzi, wauaji,
waabudu sanamu, na kila mtu apendaye udanganyifu
waabudu sanamu, na kila mtu apendaye udanganyifu kufanya.
na kuufanya.
Mbwa ni nani? Mbwa ni nani? Mbwa ni nani? Mbwa anasikia neno la Mungu kisha analikataa. Huyu sasa na mbwa, huyu sasa na mbwa. Mbwa anaambiwa huyu Yesu ndiye njia, ukweli na uzima wa kuingia mbinguni. Huyu Yesu ndiye atakayekuja siku ya mwisho. Wewe unakataa, wewe ni mbwa, wewe ni mbwa. Si mimi nimesema, si mimi nimesema, ni andiko limesema. Rudia tena tafadhali, 22:15 Ufunuo.
Huko nje wako mbwa,
Uko nje wako mbwa,
huko nje wako mbwa, wachawi,
uko nje wako mbwa. Wachawi, mchawi ni nani? Mchawi ni nani? Mchawi ni mimi au wewe? Wewe ambaye kila kitu unachokifanya, aidha katika biashara yako, aidha katika kazi yako, lazima uabudu kitu, uweke kama mti. Huo ni uchawi, huo ni uchawi. Hata kama unaingia katika nyumba yako kuabudu, hata kama unakwenda nyumba yako kuabudu, lakini kama unashikilia kiilizi au kimti au chumvi au maji, unasema hii ni kazi, hii kazi ili iendelee. Wewe ni mchawi, wewe ni mchawi. Haijalishi, haijalishi, haijalishi unaamini Mungu kiasi gani. Yesu anasema anakuja, Yesu yuaja, Yesu yuaja na ujira wake mkononi kumlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake. Kama wewe ni mchawi, utalipwa uchawi wako.
wazinzi.
Wazinzi, wazinzi, mzinzi, mzinzi ni mtu ambaye ameolewa, ameoa, lakini bado anaenda kufanya tendo la ndoa na mke mwingine au mume mwingine.
Ufunuo 22:15. 22:15.
Huyo ni mzinzi, huyo ni mzinzi. Mzinzi ni mtu ambaye anafaa aoe au aolewe, lakini bado anatenda tendo la ndoa pasipo ndoa. Huyo ni mzinzi, huyo ni mzinzi. Haijalishi unaenda kanisani, haijalishi unaenda katika nyumba yako kuabudu, haijalishi hata kama unahubiri, lakini kama wewe ni mzinzi, Yesu atakuja kulipa na sawasawa na matendo yako uliyotenda katika mwili.
Ndio, amina. We pasta.
Jiangalie sana, jiangalie sana. Fanya mkutano na maisha nafsi yako, fanya mkutano na nafsi yako, fanya mkutano na nafsi yako, maana yale uliyotenda katika mwili huu, yale uliyotenda katika mwili huu utakujalipwa, utakujalipwa, utakujalipwa. We muongo, wewe wasema uongo, kisha ule uongo waufanyia kazi. Wapigiwa simu, alo, uko wapi? Ah, niko nyumbani. Huyo anakupigia mtu ameleta mali yake kwako. Sasa ili utaki kumlipa kwa wakati ule, unaambia niko nyumbani, sijafika sokoni leo, mzigo wako uliharibika. Unatumia uongo, uongo wautumia. Wewe ni muongo, mtu muongo waweza ingia katika nyumba yako kuabudu, waweza kuonekana hata kama unahubiri, lakini maneno yako si ya kweli. Wewe ni muongo, utakuja lipa. Yesu anasema atakuja kukulipa sawa sawa na yale ambayo unayotenda. Angalia sana moyo wako, angalia nafsi yako, angalia nafsi yako, ndugu yangu, dada yangu, mama yangu uliye mahali hapa. Siku moja huu mwili utarudi mavumbini. Siku moja huu mwili utarudi mavumbini. Siku moja huu mwili utarudi Mavumbini baada ya kufanya machafu hayo yote. Yesu leo anakwambia atakuja kukulipa, atakuja kukulipa, atakuja kukulipa. Sasa Yesu amekupa nafasi, nafasi hiyo ambayo unayofanya shughuli yako. Si vibaya kufanya shughuli hiyo unayoifanya, lakini kazi hiyo unayoifanya isiwe sanamu yako. Yaani wewe waabudu kazi Jumatatu mpaka Jumatatu, tarehe 1 mpaka tarehe 1, wewe kazi kazi, na wewe ujulikani wewe wa imani gani, ujulikani wewe unafuata nani. Yesu anasema anakuja upesi kukulipa sawasawa na hayo unayotenda. Tulizoea au tumejua kwamba sisi mimi na wewe tunaishi tu, tunaishi tu, tunaishi tu. Nikifa nitakuja kuombewa, nikifa nitakuja kuombewa, alafu uje upangwe na maneno mazuri, roho ya mtu huyu, huyu mwizi, huyu mchawi, huyu fitina, eti akakae pema peponi. Huo ni uongo wa shetani. Yesu atakuja kukulipa kile ambacho unachokitenda, ndicho hicho atakacholipwa. Hicho ambacho unatenda, hicho ambacho unachokupatia. Wewe Wagalatia 6:7. Wagalatia 6:7.
Wagalatia 6:7.
Wewe msherati, wewe mwizi, wewe mwongo, ukifa katika hali hiyo, hebu sikia Wagalatia 6:7 inasemaje?
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Usidanganyike, Mungu hazihakiwi.
Usidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa kile apandacho mtu
Usidanganyike, Mungu hazihakiwi. Kwa kila kuwa kile unachokipanda hapa duniani, kile ambacho wakikumbatia sahihi hapa duniani,
ndicho atakachokivuna.
ndicho utakacho kivuna, ndicho utakacho kivuna. Yesu amekupa nafasi, Yesu amekupa nafasi, bado nafasi uko nayo, bado nafasi uko nayo. Marko 1:15, hiyo ndio nafasi Yesu anakuambia. Hiyo nafasi ndio Yesu anakupa sasa, uitumie sasa, bado ungali unapumua. Nafsi yako, roho yako, umwili, Mungu bado hajaugawanya mwili kupeleka mavumbini na nafsi yako kusimama mbele ya kiti cha hukumu.
Marko 1 mstari wa 15,
Ndio
akasema wakati umewadia, ufalme wa mbinguni umekaribia, tubuni, tubuni na kuiamini habari njema.
akasema wakati umewadia, ufalme wa mbinguni umekaribia, tubuni, tubuni na kuamini habari njema.
Akasema wakati umewadia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini habari njema.
Akasema wakati umewadia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini habari njema. Yesu anakuambia ndugu yangu, utubu, utubu hayo machafu yote ambayo unayatenda. Yesu anataka utubu. Wakati ni sasa na wakati umekwisha. Wakati ni sasa na wakati umekwisha. Wakati ni sasa, kila mmoja atubu, aache maovu yake yote. Yesu anasemaje tena? Kitabu cha Yakobo 4:8. Kitabu cha Yakobo 4:8. Bado Yesu anakupenda, bado Yesu anakupenda, bado hujafa. Yakobo 4:8.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia.
Karibieni Mungu naye atawakaribia.
Itakaseni mikono yenu nyinyi wenye dhambi
Takaseni mikono yenu ninyi wenye dhambi,
na kusafisha mioyo yenu nyinyi wenye nia mbili.
na kusafisha mioyo yenu ninyi wenye nia mbili.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia.
Karibieni Mungu naye atawakaribia. Endelea.
Mungu anasema umkaribie. Mungu akikwambia umkaribie, yeye atakukaribia. Hapa kuna sharti. Watu wengi wanapenda kuishi maisha yao, waishi maisha yako, alafu asema ikifika wakati Mungu akiniokoa, akitaka ataniokoa. Nani? Haiendi hivyo. Mungu anakuambia nikaribie. Mungu anakuambia nikaribie.
Mungu anakuambia umkaribie na yeye atakukaribia. Usipomkaribia, ukikaa kwa uchafu wako, ukifikiria Mungu atanikaribia, atakukaribia. Utabaki kwa uchafu wako, utazikwa. Utazikwa, mwili wako utaletwa sokoni mahali unafanya kazi, watu watakuangalia, watu watakuangalia, watu watakuangalia. Mwisho wa siku utaingia jehanamu, utateketea milele. Kwa sababu gani? Uliishi maisha machafu na ukasema acha Mungu aje aniokoe. Watu ambao waendi kanisani, Jumapili uko kazi, Jumamosi uko kazi, haueleweki hata nani? Wewe unaenda kanisa? Unaenda kanisani Jumamosi ama Jumapili? Unasoma Biblia? Mungu anasema nikaribie kwa Yakobo, nikaribie ni mpaka usome Biblia. Mungu ni neno.
Yes.
Kama una Biblia, nunua Biblia. Utakuwaje na smartphone na una Biblia? Unakuwaje na simu kubwa na una Biblia? Hii ni aibu. Alafu nataka uingie mbinguni. Mbingu ya nani? Hata kama mbingu ni yangu hauingii. Eti hauna Biblia na uko na smartphone, uko na simu ya maelfu na una Biblia na unataka uingie mbinguni? Ukifa neno lisomwe, uwekwe mahali pema peponi. Wacha kujidanganya, amka kutoka kwa usingizi ambao umelala. Mungu anakuambia kwa Yakobo 4:8, anakuambia nikaribie, nikaribie, na yeye anasema nitakukaribia. Kama utamkaribia Mungu atakwambia endelea, ishi maisha yako, lala na wanawake, lala na wanaume. Mungu anakuambia nikaribie, wasema acha niendelee kulala nao. Mungu anakuambia endelea. Mungu anakuambia nikaribie, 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 naye atakukaribia. Yakobo 4:8. Mungu asemi tu nitakukaribia, hasemi tu nitakukaribia, hata uko kwa uchafu wako nitakuja hivyo hivyo. Anakuambia nikaribie na yeye atakukaribia. Hili ni sharti. Hili ni sharti, mkazi wa sokoni, hili ni sharti. Mkaribie Mungu, yeye atakukaribia. Mkaribie Bwana naye atakukaribia. Usipomkaribia Bwana utabaki hapo hapo. Hiyo ndio sharti ya ile andiko. Waweza lisoma Yakobo 4. Yakobo 4 itakutatiza, sawa. Nitasoma Yakobo 4:8. Mkaribieni Mungu. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia nyinyi. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Haisemi tu Mungu atakukaribia, inasema mkaribieni Mungu. Mimi na wewe tunaambiwa tumkaribie Mungu. Nunua Biblia, anza kuomba, anza kwenda kanisani, anza kwenda kanisani, anza kusikiza mahubiri kwa simu. Lazima umkaribie Mungu. Mungu anasema Yakobo 4:8, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Hawezi kuwa kwa uzinzi, ulevi waendelea, chuki unaendelea nayo, wabadilisha waganga, alafu nasema kuna siku Mungu atanikaribia, ataniokoa. Utakufa hapo hapo na utaingia jehanamu. Mungu anasema nikaribie, lazima ukiri uovu. Kumkaribia Mungu lazima ukiri uovu, lazima uachane nayo. Hiyo ni toba. Kuacha, kukiri na kuacha ni toba. Kukiri na kuacha ni toba. Na kugeuka, kusikiza injili ya Yesu Kristo, kwenda kanisani.
Unalisoma.
Mungu amekupatia magoti. Kwa nini umepewa magoti? Magoti ni ya kuwekwa chini umuombe Mungu. Hayo magoti yako umeyafanyia kazi? Wewe nani? We, unajua kazi ya magoti? Unajua kazi ya magoti? Kazi ya magoti ni kuwekwa chini, impe Mungu na Kristo utukufu. Hiyo ndio kazi ya magoti. Magoti yako unayatumia kufanya nini? Kupiga watu mateke? We nani? Wewe. Magoti yako unatumia nini? Haya magoti umepewa ni ya kuweka chini, ya kumpa Mungu utukufu. Mkaribieni Mungu kwa kugeuka kutoka kwa uovu.
Mkaribieni Mungu kwa kugeuka kutoka kwa maisha machafu. Mkaribieni Mungu kwa kutubu dhambi na kuachana nazo. Mkaribieni Mungu kwa kukiri uovu na kuondoka kwa uovu completely. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia kwa kufunga na kuomba, kwa kusoma neno. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia nyinyi. Itakaseni mikono yenu. Kutakasa ni kutengwa na kile kiovu. Tengwa, jitenge na kile kiovu. Geuka kutoka kwa njia mbaya, anza kusoma neno. Neno litakutakasa. Itakaseni mikono yenu nyinyi wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu. Moyo unasafishwa na neno. Moyo unasafishwa na neno. Lazima uwe mtu wa kusoma neno. Kumkaribia Mungu lazima uwe mtu wa kusoma neno. Moyo usafishike. Lazima uwe mtu wa kusikiza injili ya Yesu Kristo. Moyo usafishike. Safisha moyo wako kwa kusikia neno. Usikae tu hapo ukifikiria kuna siku miujiza itafanyika, Mungu akuokoe ukiwa kwa uovu wako. Chukua hatua. Kama umekuwa hauendi kanisani, chukua hatua ya kuanza kwenda kanisani. Kama umekuwa hausomi neno, chukua hatua ya kuanza kusoma neno. Kama umekuwa mtu ambaye hauombi, tafuta mahali watu wanaomba. Ukiingia, Mungu atakusaidia, utaanza kuomba nao. Ukikiri uovu wako, ukigeuka kutoka kwa maovu. Usifikirie nani wewe haitakuja hivyo. Eti unaendelea kuogelea kwa uchafu tu, unasema kuna siku Mungu ataniokoa. Mungu anakuambia nikaribie, umkaribie yeye. Na lazima uchukue hatua. Lazima uchukue hatua, mkazi wa Kongowea. Hata mana ilipoanguka waliambiwa watoke wakaichukue. Mana ilipoanguka waliambiwa ondokeni kwa nyumba zenu, nendeni nje muokote mana. Hawakungoja kwa nani? Hawakungoja nyumbani wakifungua midomo. Eti wacha mana itoke huko nje kwa mdomo wangu. Hapana. Mana ni Kristo. Maana ni Kristo. Yesu ndio mkate uliotoka mbinguni, mkate ambao mwanadamu akila anaishi milele. Karibia, karibia. Lazima utoke kwa nyumba. Ondoka mahali umekaa. Ondoka kwa uzinzi. Ondoka kwa bangi. Ondoka kwa sigara. Utaondoka vipi? Tumia magoti yako. Anza kupiga magoti chini ukimwambia Mungu akurehemu. Tumia neno. Kaa katika mafundisho. Huo uchafu utatolewa siku baada ya siku, utatolewa na Mungu atakutana na wewe, atakuokoa. Nikaribie, Bwana asema, na kuisafisha mioyo yenu nyinyi wenye nia mbili. Ukija kwa Mungu usije na nia mbili. Ukija kwa Mungu usije na nia mbili. Ukija kwa Mungu usije na nia mbili. Kama uko na nia mbili hawezi kutana na Mungu. Mke wa Lutu alikuwa na nia mbili na alibaki Sodoma. Mke wa Lutu, mwili wake unatoka Sodoma, lakini mawazo yake na moyo wake uko Sodoma. Alibaki hapo, safari yake iliishia hapo hapo, alikufa. Ukiwa unatoka Sodoma, ukiwa unatoka kwa uovu unaenda kwa Mungu, unafaa uwe na lengo moja, kutoka kwa uovu wako, kutoka Sodoma. Usisikie neno na unawaza nitavuta bangi saa ngapi? Nani? Wewe. Usisikie neno na unawaza ile date na yule mwanamke itakuwaje? Nani? Utakufa kwa hiyo dhambi. Usije kwa neno na huku unafikiria yule mganga. Nani? Mungu anakuambia nenda kwa huyo mganga, malizana naye, alafu jehanamu utaingia. Kumkaribia Mungu ni lazima ugeuke kwa vyote. Lazima ugeuke kwa vyote, na si nguvu yako, ni nguvu ya neno lako. Ni utiifu na kupeana maisha yako. Lako na langu ni utiifu na kupatiana maisha yetu. Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa neno lako mahali hapa. Mungu aliyesikia, wacha neno hilo likafanye kazi. Nenda ukarehemu nafsi zao na nafsi zetu pia Bwana. Asante Bwana kwa sababu unamwita mwanadamu ageuke kutoka kwa uovu. Unamwita mwanadamu atubu dhambi na makosa, aeke imani kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda ukaonekane Bwana.
Kwa yule Bwana uliyemkusudia Bwana kusikia, yule ambaye Bwana yuko mbali, nenda ukamrehemu pia. Wale wako karibu Bwana, nenda ukawasongeze Bwana, wasaidie wahuzunike kwa ajili ya maovu wameishi, saidie waweze kupata toba, huzuni ya kiungu na hata wokovu Bwana wa kibibilia. Mungu wasaidie waweze kupata Biblia, wasukume waanze kutumia magoti yao Bwana, wasukume Bwana waweze kutumia kinywa chao kwa kukiri uovu, na ukawabadilishe Bwana wale uliowakusudia. Asante kwa yote na hata kwa vyote. Yale hatujaomba, tunaamini Kristo aliyekaa mkono wa kuume wa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo atazidi kutuombea. Na ni kwa jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba hata tukiamini. Amina.